Kwa jina naitwa Irene Kimboi, ni mtoto wa Mzee Kimboi. Tuna masikitiko ya kufiwa na dada yetu aliyekufa tarehe 10 Machame Nronga. Tulikuwa tunaomba jeshi la polisi litusaidie, manake hatujaridhika na kifo cha dada yetu. Yaani tunakiona kifo chake ni cha utata, manake maiti ilipokutwa na sehemu anapofanya kazi hatujaelewa. Kwa tunachoomba jeshi la polisi litusaidie tuweze kujua dada yetu kilichomkuta ni kipi, yaani umauti wake. Manake alitoka kazini jioni anakwenda nyumbani, amekutwa amekufa karibu na shuleni anapofanya kazi. Yaani tulikuwa tunaomba watusaidie, manake jeshi la polisi la Bomang'ombe hatuna, yani hatuwaelewi. Yaani wao wanaturahisishia tu mambo, wanachosema, vitu wanavyoongea na sisi tunavyosema, wao wanarahisisha tu mambo. Kwa tunaomba rais, na leo ni siku ya 5 toka dada afariki na hakuna chochote, hakuna postmortem, hakuna chochote, kila kitu kinachukuliwa rahisi tu kwamba alidondoka tu.
Kwa majina mimi naitwa Valerian Aikaeli Lema, ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Nronga. Ni taarifa hizi za tukio nilizipata siku ya Jumatatu asubuhi majira ya saa 1:30 saa 2. Nilikuwa nimepigiwa simu na mtendaji wangu wa kijiji kwamba kuna tukio limetokea maeneo ya karibu na shule hii ya sekondari Nronga kwamba kuna mwili umeonekana katika eneo hilo ukiwa umelala. Sasa mimi nikamuuliza mjaelewa ni nani? Akaniambia hapana, huu mwili ulikuwa umelala tu, sinaenda kuelekea kama vile korongoni. Sawa, nikamwambia basi mimi nakuja, na nikaja hapa. Ikachukua muda mfupi sana nikaja nikashuhudia kweli kuna mwili ambao umelala katika eneo hilo, na bahati nzuri kwa kuna wananchi wameshajitokeza, majirani, wananchi wa hapa kijijini wakawa wamejitokeza eneo hili. Basi hatua iliyofuata mimi nilibidi kwamba tuwasiliane na polisi Boma, tukawapigia simu, na kweli nawashukuru sana polisi kwa kitendo chao walichokifanya cha haraka mno. Hawakuweza kukawia, mara moja waliweza kuwasili katika eneo hili la tukio na waliweza kufanya kazi yao kwa kushirikiana na sisi kama viongozi wa kijiji na wananchi waliokuwepo. Hususan nizungumze sana habari za wakina mama ambao polisi walihitaji kushirikiana nao sana, kwa sababu mwili huu ulionekana kuwa ni mwili wa jinsia ya kike. Hivyo kwa ushirikiano ule polisi waliweza kufanya kazi yao vizuri na hatimaye waliubeba mwili na kuchukua kwenda kupeleka sehemu ya kuhifadhia ambako mwili umehifadhiwa katika hospitali ya Machame.
Naitwa Henry Emmanuel Lema. Mimi ni jirani na hapa palipotokea hili tukio, lakini pamoja kwamba mimi ni jirani, siishi hapa, makazi yangu ni Arusha. Unaona? Na kuhusu hili tukio, ni tukio ambalo nimelipokea kwa masikitiko makubwa, lakini kwa mshtuko, kwa sababu sio la kawaida hapa kijijini. Isipokuwa kadri labda mwenyekiti alivyosema, hili tukio ni kwamba kwa kuwa polisi wameshahusika ndio wanaweza wakatoa jibu kwamba kilichosababisha mauaji ni nini. Sasa hivi sisi ni vigumu wa hapa karibu na mbali kusema kwamba mauaji yametokana na kitu fulani. Kwa hiyo sisi tunasubiri taarifa za polisi ndio tujue kwamba watu nini kinachoendelea.
Tumelipata, lakini tunaendelea, maana ni jana tu tumelipata. Kwa hiyo kwanza, kuhusu kifo kimetokana na nini siwezi kuthibitisha, lakini ninachoweza kusema ni kweli kwamba kuna mwanamke mmoja ambaye ni mhasibu wa hiyo shule ambayo inamilikiwa na dhehebu la KKKT amekutwa pembeni mwa njia akiwa amepoteza uhai. Chanzo cha kifo bado tunakichunguza kwa maana ya kufuatilia kujua chanzo chake ni nini, maana ninachoamini kifo kinaweza kikamkuta binadamu mahala popote.
Sasa huyu amekutwa pembeni mwa barabara. Sasa kama ilivyo ada na desturi ya jeshi la polisi ni kuchunguza kwa kushirikiana na watabibu wetu ambao ni madaktari. Kwa hiyo mwili umeshachukuliwa kutoka eneo la tukio na umepelekwa hospitali ya huko Machame kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi ili kupata sasa nini chanzo cha kifo na nini sasa jeshi la polisi liweze kufanyia kazi. Kwa hatua ya awali ni hiyo inayoweza kuthibitisha. Mwili hauna jeraha, lakini tu niseme umekutwa uko half naked, kwa maana ya kwamba nguo zake zimepandishwa. Kwa mfano kama ni gauni limepandishwa hadi juu kiunoni, kuonesha kwamba amevuliwa, lakini liko ndani ya mwili, lakini limepandishwa. Sasa kusema na majeraha hana majeraha na hana majeraha yoyote mwilini kwake, lakini nguo zake zilikuwa zimepandishwa. Ndio maana tunatafuta kujua kifo kimetokana na nini na nani anaweza kututhibitishia kifo kimetokana na nini? Ni daktari. Kwa hiyo kuna vipimo vimechukuliwa kuonesha kwamba tukapime ili wapate tu majawabu. Hayo ndio naweza kuyasema kwako.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.